الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Kwanza kabla ya kuanza darsa niombe radhi kwamba nisamehe kidogo, nyakati zimenicheza leo. Kwa hiyo tumekawia kidogo, na wengine mmetangulia kufika, wengine mmekaa mapema online. Allah awalipe kheri. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu hiki التَّمَسُّكُ بِالسُّنَّةِ النَّبَوِيَّةِ وآثارُهُ للشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمة الله عليه رحمة واسعة. Na insha Allahu taala tutaanzia pale pale tulipoanzia jana, kwa sababu jana tulikwenda kidogo tu ikawa tumeingia katika jambo munasaba na wakati tulionao. Kwa hiyo tukiondokea pale katika sahifa nambari 23, Sheikh amesema fatamassuku bisunnati lahu atharun jalilatun hamida, basi kushikamana na sunna jambo hilo lina athari kubwa nzuri. Walakina hadha yatatallabu alilma bisunna, lakini jambo hili linataka elimu ya kuijua sunna. Walihadha ahuthu ikhwani talabata alilmi, na kwa ajili hii nawahimiza ndugu zangu wanafunzi, an yajtahidu fi ma'rifati sunnati nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, nawahimiza kujitahidi katika kuijua sunna ya Mtume sala na salamu za juu yake, au katika kuzijua sunna za Mtume, kila lughatani sahihatani, kuijua sunna ya Mtume au kuzijua. Almufradu almudafu yufidu alumuma. Kwa hiyo an yajtahidu fi maarifati sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam, wajitahidi katika kuzijua sunna za Mtume swala na salamu ziwe juu yake, hata yatamakkanu min alamali biha, mpaka imakinike iwezekane katika kuzifanyia kazi, wa min ad-da'wati ilaiha, na katika kuzilingania. Fa inna dhalika khairun wa abqa, hakika hilo ni bora zaidi na lenye kubakia. Kisha akasema fi athnai kalami, na katikati ya maneno yangu, dhakartu, nimekumbuka anna tamassuka bisunna, ya kwamba kushikamana na sunna yastalzimu karahata albid'a, jambo hilo lalazimisha kuichukia bid'a, wa tardaha, na kuitupilia kwa mbali, walibada anha, na kujitenga na bid'a. Wa bihadhihi almunasaba, akasema na kwa mnasaba huu, wa nahnu alana fi shahri Rajab, na sisi hivi sasa tuko katika mwezi wa Rajab, yani wakati huo Alsheikh anautoa muhadhara huu. Wa nahnu alana fi shahrin haramin, tuko katika mwezi mtukufu, shahru Rajab, nao ni mwezi wa Rajab. Hivyo basi, katabtu ma tayassara binisbati lima yuqalu au yufalu fi hadha lshahri, Anasema hivyo basi nimeandika ma tayassara, kilicho chepesi, kilicho kidogo tu, binisbati, kwa mnasaba, lima yuqalu, wa yale yanayosemwa, au yufalu, au yanayofanywa, fi hadha shahri, katika mwezi huu, yani mwezi wa Rajab. Akasema uhibbu an aqra'ahu alaykum, napenda kuyasoma yani yale ambayo nimeandika kuhusiana na mwezi wa Rajab. La'alla Allah an yanfaa bihi, huenda Allah akanufaisha kwa hayo niliyoyaandika, huenda watu wakapata faida. La kwanza anasema kuhusiana na mwezi wa Rajab, shahru Rajab ahadul ashhuril hurum al-arbaa, mwezi wa Rajab ni mmoja kati ya miezi mitukufu minne. Wahia, nayo Dhulqaada, ni mwezi wa Dhulqaada katika miezi mitukufu hiyo, wa Dhulhijja, na mwingine ni mwezi wa Dhulhijja, wal Muharram, na mwingine ni mwezi wa Muharram. Thalathatun mutawaliyatun, mitatu hiyo ni yenye kufuatana. Inaanza Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, ni yenye kufuatana hiyo. Wa Rajabun, na mwingine ni Rajab, alfardu baina Jumada wa Shaaban, uliokuwa uko pekee baina ya mwezi wa Jumada na mwezi wa Shaaban uko. Kisha akasema walihadhihi alarba'ati, na kwa ajili ya miezi minne yote hii, walihadhihi alarba'ati, na kwa ajili ya miezi minne yote hii, khasaisun maaluma, kuna mambo maalum tashtariku fiha, miezi yote hiyo minne yashirikiana katika mambo hayo. La yanfaridu biha Rajab, haupwekeki kwa mambo hayo mwezi wa Rajab peke yake, ikawa huo ndio specific, una mambo ya kipekee. La, walihadhihi alarbaa, na kwa ajili ya miezi minne hii mitukufu yote, khasaisun maalum, yako mambo maalum yenye kujulikana, tashtariku fiha, miezi yote hiyo yashirikiana katika mambo hayo. La yanfaridu biha Rajab, haupwekeki kwa mambo hayo mwezi wa Rajabu peke yake. Kisha akasema waqad ikhtalafa alulamau, na wameikhtilafiana wanazuoni, ayu larbaati afdal, ni upi katika miezi minne hii ambao ni bora zaidi? Yote ni miezi mitukufu hiyo, lakini upi bora zaidi katika hiyo miezi minne, miezi ambayo aliitaja Mtume kama ilivyo hadithi ya Abu Bakra radhiyallahu anhu. Kwa hiyo Asheikh hapa anasema waqad ikhtalafa alulamau, wameikhtilafiana wanazuoni, ayu larbaati afdal, ni upi kati ya miezi minne hiyo ni bora zaidi? Faqala ba'du shafiiya, wakasema baadhi ya watu wa Shafii, Ashafiiya, watu wa Shafii, na ikija Ashafiiyu ni Imam Shafii mwenyewe. Kwa hiyo faqala ba'du shafiiya, wakasema baadhi ya watu wa Shafii, Rajab, mwezi ulio bora zaidi katika miezi hiyo ni mwezi wa Rajab. Wadhaafahu Nawawiyu, wadhaafahu Nawawiyu, kauli hiyo ya kusema hivyo ameidhaufisha Alimamu Nawawi wa ghairuhu, na wengine kwamba wakasema hii ni kauli dhaifu. Waqila, na imesemwa Almuharram, mwezi ulio bora zaidi katika miezi hiyo ni mwezi wa Muharram. Qalahu Alhasan, kauli hiyo ameisema Alhasanu Albasriyu. Idha utliqa Alhasan, Mara nyingi likiachwa neno hilo Al-Hasan, maana yake inakusudiwa Hasan al-Basri. Warajahahu Nawawi, na kauli hiyo ndiyo ameitia nguvu al-Imamu Nawawi. Waqila Dhulhijja, na pia imesemwa mwezi ulio bora zaidi katika miezi mitukufu hiyo ni mwezi wa Dhulhijja. Ruwiya an Sa'id ibn Jubair, limesimuliwa hilo kutokana na Sa'id bin Jubair wa ghairihi, na wengine, wa huwa adhharu, na hilo ndilo jambo ambalo liko wazi zaidi. Hakadha qala fi Lataif, hivi ndivyo alivyosema katika kitabu kinachoitwa Al-Lataif Al-Ma'arif, Al-Lataif Al-Ma'arif, kitabu cha Ibn Rajab Al-Hanbali. Maana yake msemaji ni Ibn Rajab Al-Hanbali. Qultu, anasema sasa Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi, wa huwa sawabu, na hiyo ndiyo kauli ya sawasawa zaidi, kwamba ulio bora zaidi katika hiyo ni upi? Dhulhijja. Ibn Uthaymin naye anasema qultu, basi na mimi nimesema wa huwa sawabu, na hiyo ndio kauli iliyo sawa zaidi, na huu ndio usawa zaidi. Kwa nini? Anasema lianna dhalhajja au dhalhijja, kila lughatani sahihatan, dhalhajja au dhulhijja, sawa sawa. Lianna dhalhijja, anatoa sababu kwa nini kauli hii ya kwamba mwezi wa Dhulhijja ndio wenye nguvu zaidi, ndio sawabu, ndio sawa sawa. Ibn Uthaymeen anasema lianna dhalhijja, kwa sababu mwezi wa Dhulhijja ijtamaa fihi maziyatani, imekusanyika ndani yake mambo mawili bora zaidi, imekusanyika ndani yake mambo mawili ambayo ni bora zaidi. Annahu min ashhuri lhajj, kwanza mwezi wa Dhulhijja ni mwezi katika miezi ya hija, hilo moja. Wa fihi yaumul hajji lakbar, na ndani yake iko ile siku inayoitwa yaumul hajji lakbar katika mwezi huo. Wa annahu min alashhuri lhurum, na kwamba huo ni katika miezi mitukufu. Kwa hiyo huu una mazia zaidi. Nambari mbili, anasema Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi, shahru Rajab, mwezi huu wa Rajab huu, shahrun yuadhimuhu ahlu ljahiliya, ni mwezi wanaoutukuza watu wa zama za ujahilia. Wayuharimuna fihi alqital, na wanaharamisha ndani yake kupigana vita. Kasairi lashhuri lhurum, kama ilivyo miezi yote mitukufu. Waqad ikhtalafa almuslimuna fi tahrimi alqitali fiha, anasema Ibn Uthaymin, wameikhtilafiana Waislamu katika jambo la uharamu wa kupigana vita katika miezi hiyo. Je, yafaa kupigana vita katika miezi hiyo mitukufu au haifai? Wameikhtilafiana Waislamu. Fa aktharu lulama, wengi ya wanawazuoni wamekwenda ala anna tahrima alqitali fiha mansukhu, kwamba jambo la kupigana vita katika miezi hiyo mitukufu hukumu yake jambo hilo limefutwa. Wa annahu yajuzu fihi, na kwamba yajuzu kupigana vita katika miezi hiyo, katika mwezi huo wa Rajab. Fa aktharu lulama, wengi ya wanazuoni wamekwenda ala anna tahrima alqitali fiha, kupigana vita katika miezi hiyo mansukhu, ni jambo lililofutwa. Wa annahu yajuzu fihi, na kwamba yajuzu kupigana vita wa fi, ndani ya mwezi wa Rajab, wa fi ghairihi, na mwezi mwingine, min alashhuri lhurum, katika miezi mitukufu.
Ibtidau lqital, yajuzu ndani yake kuanza kupigana vita. Ani anasema nakusudia qitala lkufari, kupigana vita na makafiri, yajuzu kuanza kupigana vita. Na hilo anasema liumumi ladillati fi dhalika, kwa sababu ya umum, ujumla wa dalili zilizokuja katika jambo hilo zaonesha kwamba yajuzu. Wasahihu, anasema Ibn Uthaymin, na kilicho sawasawa, kilicho sahihi, anna ibtidaa alqitali fiha muharramu, hichi ndo kilicho sahihi alichokisimamia Ibn Uthaymin. Anasema wasahihu, na kilicho sahihi, anna ibtidaa alqitali fiha muharramu, ya kwamba kuanza vita katika miezi hiyo ni jambo lililoharamishwa. Wa amma idha qataluna, na ama pale watakapotupiga vita sisi makafiri sasa, au kana alqitalu istimraran, au vimekuwa vita ni vyenye kuendelea, liqitalin, kwa vita ambavyo ibtadaa fi lashhuri lhalali, vilivyoanza huko katika miezi ya halali huko, vimeanza vita huko mpaka ukaingia mwezi mtukufu, vile vita ni vyenye kuendelea, fala basa, hapa hakuna ubaya kuendelea na vita. Ama kuanza vita katika miezi hii mitukufu, fasahihu, Ibn Uthaymin anasema ni jambo lisilofaa. Ama kuendelea vita vimeanza nyuma huko katika mwezi ambao si miezi mitukufu mpaka ukaingia mwezi mtukufu, hapa kuendelea fala basa, hakuna ubaya. Hilo ni jingine katika mambo yanayohusiana na mwezi wa Rajab. La tatu anasema shahru Rajab, mwezi huu wa Rajabu, yuadhimuhu ahlu ljahiliyati bisawmi fihi, mwezi wa Rajabu wanautukuza watu wa zama za ujahilia kwa kufunga ndani yake, wanafunga ndani ya mwezi huu. Walakin lam yasih ani nabii sallallahu alaihi wasallam, walakin lam yasihha, lakini haikusihi ani nabii sallallahu alaihi wasallam shay'un fi saumi Rajab bikhususihi. Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi anasema watu wa ujahilia wanatukuza kufunga saumu ndani ya mwezi wa Rajab, lakini anachosema haikusihi kutoka kwa mtume chochote fi saumi Rajab bikhususihi, katika funga ya mwezi wa Rajab kwa special, kwamba ndani ya mwezi wa Rajabu kuna funga maalum. Ibn Uthaymeen anasema halikusihi jambo hili, lakini ni wengi tunawashuhudia wanahusisha mwezi wa Rajab kwa kufunga, na kuna wengine wanaanza tangu mwezi mosi Rajabu ikiingia tu mwezi mzima wa Rajabu wanafunga, anaunganisha na Ramadhani na Shaabani, anaunganisha na Ramadhani, miezi mitatu mfululizo anafunga mtu hii. Lakini Ibn Uthaymeen hapo anasema hakikusihi chochote katika mwezi wa Rajabu kufunga, yani hakuna kitu specific, funga specific ndani ya mwezi wa Rajabu. Kisha anasema Ibn Uthaymeen, qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-Fatawa, kasema Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Fatawa, Majmuu al-Fatawa, juzuu ya 25 ukurasa nambari 290, kasema Ibn Taymiyyah, wa amma saumu Rajabi bikhususi, na ama kufunga mwezi wa Rajabu kwa khususia maalum, funga ya mwezi wa Rajab, fa ahadithuhu kulluha dhaifatun, hadithi zake zote ni dhaifu. Zipo hadithi zinazozungumza watu wafunge katika mwezi wa Rajabu, sijui ukifunga siku ya mwanzo, sijui ukifunga siku hii, sijui ukifunga nusu ya Rajabu. Ziko hadithi, lakini Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi anasema fa ahadithuhu kulluha dhaifatun, hadithi zake zote zilizokuja kuzungumza habari ya saumu katika mwezi wa Rajabu ni dhaifu, bal maudhua, bali hadithi zenyewe ni zenye kuzushwa, si kwamba dhaifu tu pengine ina asili, la, maudhua, imezushwa ile hadithi, haikuwepo. Yani anasema anakusudia makdhuba, hadithi hizo ni hadithi za uongo ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amesingiziwa Mtume sala na salamu ziwe juu yake, hakutamka maneno hayo. Hadithi zenyewe makdhuba kabisa, maudhua, za kuzushwa kabisa. La ya'tamidu ahlul ilmi ala shay'in minha, ahlul ilmi waliobobea katika masala ya elimu hawaegemei chochote katika hadithi hizo. Walaisat min ad-dha'ifi alladhi yurwa fi lfadail, na wala hazimo hadithi hizo katika zile hadithi dhaifu ambazo zinasimuliwa katika mambo ya fadhail. Maana kuna baadhi ya ahlul ilmi wanasema hadithi dhaifu haifai kuitolea hoja katika jambo, lakini yaweza kutumika katika mambo ya fadhail, kwamba ukifanya hivi ni bora, fanya hivi ni bora, kurahibisha, kumraghibisha mtu akafanya jambo, waweza kutumia hadithi dhaifu. Wako waliozungumza hivyo katika ahlul ilm, lakini hizi zinazozungumzia saumu mwezi wa Rajab, Sheikh anasema walaisat min ad-dhaifi alladhi yurwa fi al-fadail, sio katika zile hadithi zinazosimuliwa katika mbabu al-fadail, kumraghibisha mtu jambo, maanake hizi ni za uongo. Bal ammatuha min almawduat almakdhubat, bali nyingi zao hadithi zinazosimulia habari ya funga, kufunga specific ndani ya mwezi wa Rajab, bal ammatuha, bali nyingi zao hadithi hizo min almawduati, ni katika hadithi zilizozushwa, almakdhubat, za uongo. Ila an qala, akaendelea kusimulia mambo yao mpaka akafika kusema saha, imethibiti ni sahihi kabisa, anna Umar ibn al-Khattabi, kwamba Umar ibn al-Khattabi, yani khalifa wa pili huyu wa Mtume, kana yadribu aidiya nnas, alikuwa akiipiga mikono ya watu, akiichapa mikono ya watu, liyadau aidiyahum fi taami fi Rajab, waweke watu mikono yao kwenye chakula katika mwezi wa Rajab, yani akiwalazimisha watu kula katika mwezi wa Rajab. Wayaqulu, na huku anasema Umar, la tushabbihuhu bi Ramadan, kuleni kuleni, msiufananishe mwezi wa Rajab na Ramadhani, ikawa mtu anafunga Rajabu nzima. La tushabbihuhu bi Ramadan, ikawa anawaambia watu msiufananishe mwezi huu na Ramadhani. Anaendelea kusema Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, akiwa anamkoti Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Ibn Taymiyyah amesema wadakhala Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, na ameingia Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu nyumbani kwake, faraa ahlahu, akawaona watu wake, qad ishtarau kizanan lilma, amewaona watu wake wamenunua mtungi lilmai, kwa ajili ya maji. Enzi hizo hakuna mambo ya mafriji, watu kupoza kwao maji ni mtungi.
Watu wenye umri kama wangu wanayakumbuka haya, kwenda huko ukirudi na kwenda mtungini. Kwa hiyo Abu Bakar anaingia nyumbani kwake, qad ishtarau, anakuta watu wake, qad ishtarau kizanan lilma, wamenunua mtungi maalum kwa ajili ya kuweka maji, kuyapoza maji. Wastaaddu lisaumi, na wakiwa wamejiandaa kwa ajili ya kufunga. Faqala, akasema Abu Bakar kwa mshangao, ma hadha, nini hii sasa? Mbona mtungi mpya hapa, mmejiandaa mnataka kufunga? Ma hadha, nini hii? Qalu, watu wake wakamjibu, Rajab, ni Rajabu hii, mwezi wa Rajabu huu tutaka kufunga. Qala Abu Bakar radhiallahu anhu, akasema kuambia watu wake, aturiduna an tushabbihuhu bi Ramadhan, hivi nyinyi mwataka kuufananisha mwezi wa Rajabu na mwezi wa Ramadhani? Wakasara tilka alkizan, akauvunja mtungi huo. Intaha, yameisha hapo maneno ya Ibn Taymiyyah. Hiyo hamza ya hapo na hiyo ha manake intaha, amemaliza hapo kukot maneno ya Ibn Taymiyyah, mwisho wake hapo, yameisha hapo maneno ya Ibn Taymiyyah. Anasema Ibn Uthaymin, wa dhakara al-Hafidh Ibn Rajab, na ametaja al-Hafidh Ibn Rajab fi al-Lataif, kwenye kile kitabu Al-Lataif Al-Ma'arif, Al-Lataif Al-Ma'arif, kataja kwenye kitabu hicho athara Umar ibn al-Khattabi, ameitaja athar ya Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu binahwi ma dhukira fi al-fatawa, kwa mfano ule ule iliyotajwa athari hiyo katika fatawa ile tuliyoitaja nyuma hapo. Wazada fihi, na akazidi ndani yake kusimulia ya kwamba inna rajaban, hakika mwezi wa Rajabu, kana yuadhimuhu ahlu ljahiliya, walikuwa wakiutukuza watu wa enzi za ujahiliya. Falamma kana alislamu, basi wakati Uislamu ulipokuja, turika, likawachwa jambo hilo la kuutukuza mwezi huu wa Rajab. Hilo ni jambo la tatu analolizungumzia kuhusu Rajab. La nne anasema shahru rajabin, mwezi wa Rajabu huu yuadhimuhu alarabu, Waarabu wanautukuza. Fayatamiru fihi, wanafanya umra katika mwezi wa Rajab. Lianna shahra Dhilhijja, kwa sababu mwezi wa Dhulhijja yahujuna fihi albayt, wanahiji ndani yake, wanakwenda kuitembelea nyumba ya Allah. Wa Rajab nisfu sana min ba'di Muharram, na mwezi wa Rajab ni nusu ya mwaka baada ya mwezi wa Muharram. Fayatamiruna fihi, basi wanafanya umra katika mwezi wa Rajab. Liyamura albaitu bilhujaji walummari, ili ipate kushamiri, wapate wajae watu, iimarike nyumba ya Allah kwa mahujaji na watu wenye kufanya umra. Inda muntaha alami, wakati wa mwisho wa mwaka, wa nisfihi, na wakati wa nusu yake. Kwa hiyo Rajab ni nusu mwaka, wanakwenda kufanya umra kwa wingi ili nyumba ya Allah ipate imarike, na wakati wa Dhulhijja wanakwenda kufanya ili nyumba ya Allah iimarike mwishoni mwa mwaka na katikati ya mwaka. Qala fi lataif, amesema katika al-Lataif. Nani huyo? Ibn Rajab. Wastahabba al-i'timara fi Rajab, na amependezesha kufanya umra Katika mwezi wa Rajab. Nani kapendezesha? Umar ibn al-Khattab wa ghayruhu, Umar ibn al-Khattab na wengine. Wa kanat Aisha tafaluhu, na bibi Aisha alikuwa akifanya hivyo, akifanya umra katika mwezi wa Rajab. Wa Ibn Umar aidan, na Ibn Umar vile vile, mtoto wa Umar ibn al-Khattab akifanya hivyo. Wa naqala Ibn Sirin an salaf, na amepokea Ibn Sirina kutoka kwa wema, kwa watangulizi wema, annahum kanu yafalunahu, kwamba na wao walikuwa wakifanya hivyo, wakifanya umra katika mwezi wa Rajab. Hilo ni jambo la nne kuhusiana na mwezi wa Rajab. Kisha anasema nambari 5, wa fi Rajab, na katika mwezi wa Rajab salatun, iko sala tusamma salatu raghaib, inaitwa salatu raghaib, tufalu fi awwali lailati jum'atin minhu. Swala hii tufalu fi awwali lailati jum'atin minhu, inafanywa inasaliwa swala hii katika usiku wa mwanzo wa Ijumaa ya mwanzo katika mwezi wa Rajab, baina almaghribi wal isha. Swala hii husaliwa baina ya swala ya magharibi na baina ya swala ya isha. Wa hiya 12 rakaa, nayo swala hii yasaliwa rakaa 12, salatu raghaib bisifatin ghariba, katika namna ngeni kabisa, sio kama zinavyosaliwa swala nyingine za kawaida. Dhakaraha al-Hafidh Ibn Hajar, jambo hilo amelitaja al-Hafidh Ibn Hajar fi kitabihi, kwenye kitabu chake kinachoitwa Tabyinul Ajabi bima warada fi fadli Rajab. Tabyinul Ajabi manake kubainisha ajabu, bima warada fi fadli Rajab, katika yale yaliyokuja katika ubora wa mwezi wa Rajab. Anasema Sheikh, qala an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi fi Sharh al-Muhadhab, katika kitabu hicho Sharh al-Muhadhab juzuu ya 3 sahifa nambari 548, kasema al-Imam an-Nawawi, as-salatu al-ma'rufatu bi salati ar-raghaib, sala ijulikanayo kwa jina la salatu ar-raghaib, wa hiya 12 rakaa, nayo ni rakaa 12, tusalla baina al-maghribi wal-isha. Sala hii salatu raghaib yasaliwa baina ya magharibi na isha, lailata awwali jum'atin fi Rajab, usiku wa Ijumaa ya mwanzo katika mwezi wa Rajab. Wa salatu laila nisfi Shaaban, na nyingine salatu lailati nisfi Shaaban ni sala ya usiku wa nusu wa Shaaban, mi'atu rakaa, nayo husaliwa rakaa 100. Swala ngapi hizo? Mbili. Kuna salatu arraghaib, husaliwa lini?
Ijumaa mwanzo.
Ijumaa ya mwanzo wa mwezi wa Rajab. Njia kusikia hii? Shasikia salatu raghaib ambayo hii husaliwa rakaa ngapi? 12 katika namna ya kipekee. Na swala ya pili ni ipi?
Katikati ya mwezi wa Shaaban.
Swala ya katikati ya mwezi wa usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban, nisfu Shaaban, unayo husaliwa rakaa ngapi? Rakaa 100. Sasa Imamu Nawawi anasema hivi katika Sharhul Muhadhab, kama Ibn Uthaymeen alipomkoti hapo, Wahatani salatani bid'atani, sala mbili hizi ni uzushi. Nasema Ibn Uthaymeen, wahatani salatani bid'atani, sala mbili hizi ni uzushi, munkaratani khabihatani, tena ni munkar mbaya, munkari mbili hizi mbaya. Wala yughtaru bidhikrihima fi kitabi Quti lqulub, wala mtu asidanganyike kwa kutajwa kwake swala mbili hizi katika kitabu kinachoitwa Qutul Qulub wa Ihyai Ulumi Ddin, wala mtu asidanganyike kwa kutajwa kwake swala hizi katika kitabu Ihyau Ulumi Ddin, wala bilhadithi lmadhkuri fihima, wala asidanganyike mtu kwa hadithi zilizotajwa kuhusiana na swala mbili hizo, asighururike kwa hadithi mbili hizo, hadithi yenye kutajwa kuhusiana na swala mbili hizo. Fa inna kulla dhalika batilun, hakika yote hayo ni batili, yote hayo ni batili. Salatu raghaib na salatu hiyo ya nisfi Shaaban, yote hayo ni batili. Anasema wala yughtarra bibadhi man ishtabaha alayhi hukmuhuma min al-a'imma, wala mtu asidanganyike kwa baadhi ya maimamu ambao hukumu ya sala hizo imewachanganya. Wala yughtarra bibadhi man ishtabaha alayhi hukmuhuma min al-a'imma, wala mtu asidanganyike kwa baadhi ya maimamu ambao hukumu ya sala mbili hizo ishtabaha alaihi, imemchanganya, kachanganyikiwa mtu kuhusiana na hukumu ya sala mbili hizo. Fasannafa waraqatin, akaandika mtu vijitabu vidogo vidogo, fi istihbabihima, katika kuonesha pendekezo la kusali swala hizo, salatu raghaib na salatu lailati nisfi Shaaban. Fa innahu ghalitun fi dhalik, hakika aliyeandika hivyo ni mwenye kukosea katika jambo hilo, hakusibu. Kisha anasema Ibn Uthaymin, waqad sannafa ash-shaykh al-Imam Abu Muhammad Abdurrahman bin Ismail al-Maqdisi kitaban nafisan fi ibtalihima, anasema na kwa hakika ameandika الشيخ الإمام أبو محمد عبد الرحمن بن إسماعيل المقدسي kitaban nafisan, kaandika kitabu chenye thamani kubwa, fi ibtalihima, katika kuzibatilisha sala mbili zote hizo, salatu raghaib na sala ya nisfu Shaaban, usiku wa nisfu Shaaban. Anasema fa ahsana fi, amefanya vizuri sana katika kitabu hicho, kaandika mambo kwa uzuri, wa ajada, na ameandika mambo kwa uwazi zaidi, kwa juhudi, kwa uzuri mno. Rahimahullahu taala, Allah amrehemu. Anasema Ibn Uthaymin, waqala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, na amesema Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah kama fi Majmui lfatawa, kama ilivyo katika kitabu chake Majmuu lfatawa juzuu ya 23 ukurasa nambari 124. Kasema Ibn Taymiyyah, salatu raghaib bid'atun, sala hiyo arraghaib inayosaliwa katika Ijumaa ya mwanzo ya mwezi wa Rajab baina ya maghribi na Isha, bid'atun, ni uzushi, biittifaqi a'immati dini, si kwa kusema yeye Ibn Taymiyyah, la, Kwa makubaliano ya maimamu wa dini, lam yasunnuha Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, hakuisunisha sala hiyo mjumbe wa Allah mtume, wala ahadun min khulafaihi, wala yoyote katika makhalifa wake, hakuna yoyote aliyosunisha sala hiyo. Wala stahabbaha ahadun min a'immati dini, wala hakuipendezesha sala hiyo yoyote katika maimamu wa dini, kamaliki, kama Imam Malik hakuipendezesha kabisa salatu raghaib, wa Shafi'i, na Imamu Shafi'i vile vile hakuipendezesha kabisa salatu raghaib, wa Ahmad kadhalika, na Imam Ahmad ndio hivyo hivyo, wa Abi Hanifa, na Abu Hanifa ndio hivyo hivyo, wa Thauri, na kadhalika Imamu Thauri ndio hivyo hivyo, hakuipendezesha kabisa swala hiyo, wal Auza'i, na Imamu al-Auza'i hivyo hivyo, wal Laithi, na al-Imamu al-Laithi ndio hivyo hivyo, wa ghairihim, na wengineo wasiokuwa hao. Wal hadithu al-marwiyu fiha, na hadithi iliyosimuliwa katika jambo hilo la salatu raghaibu kadhibun, hadithi hiyo ni hadithi ya uongo, biijma'i ahli almarifati bilhadithi, kwa makubaliano, kwa mkusanyiko wa watu wenye maarifa ya hadithi. Intaha, yameisha hapo maneno ya nani?
Sheikh Yusuf.
Tayib, anaendelea kusema Ibn Uthaymeen, waqala Ibn Rajab fi Lataif, amesema Ibn Rajab katika kitabu kiitwacho Al-Lataif, lam yasiha fi shahri Rajab salatun makhsusatun takhussu bihi, haikusihi kuhusiana na mwezi wa Rajabu sala maalum inayohusu mwezi huo wa Rajab. Hakuna specific sala kwamba hii ni sala ya mwezi wa Rajab. Wal ahadithu almarwiyatu fi fadli salati arraghaibi fi awwali lailati jum'a min shahri Rajab kadhibun batilun la tasih. Anasema Ibn Rajab katika kitabu chake Al-Lataif, Ibn Rajab Al-Hanbali, haikusihi katika mwezi wa Rajabu sala maalumu inayohusu mwezi wa Rajab na hadithi nyingi, wal ahadithu, na hadithi nyingi zilizosimuliwa katika ubora wa sala ya raghaibu katika usiku wa mwanzo wa Ijumaa ya mwanzo katika mwezi wa Rajab, hadithi nyingi kadhibun, za uongo, ni uongo, batilun, tena ni batil, la tasih, hazikusihi. Qala, anasema amesema, innama lam yadhkurha almutaqaddimun, hadithi hizo hawajazitaja waliotangulia huko kabla ya kuzusha hadithi hizo. Wa innama, na kwa hakika si vinginevyo, hadithi hizo lam yadhkurha almutaqaddimuna, waliotangulia hawakuzitaja, liannaha, kwa sababu hadithi hizo uhdithat ba'dahum, zimezuliwa baada ya hao, hawazijui. Wa awwalu ma dhaharat ba'da al-arba'imia, na mwanzo kabisa zimedhihiri hadithi hizo baada ya miaka 400. Falidhalika lam ya'rifha almutaqaddimun, na kwa ajili hiyo hawakuzijua hadithi hizo waliotangulia. Walam yatakallamu fiha, na wala hawakuzungumza chochote kuhusiana na hadithi hizo. Waqala Shaukani, fi al-Fawaid al-Majmu'a, Shekhe anakoti na amesema Ash-Shawkani katika kitabu Al-Fawaid al-Majmu'a sahifa nambari 48 anasema waqad ittafaqa al-huffaz, na kwa hakika wamewafikiana, wamekubaliana mahufadhi wa hadithi ala annaha, juu ya kwamba hiyo nini, yani anakusudia salata raghaib, ala annaha, wamekubaliana mahufadhi wa hadithi wote juu ya kwamba hiyo salatu raghaib maudhua, ni uzushi. Ila an qala, akaendelea kusema mpaka akasema fawadhuha, kuzushwa kwake swala hiyo, la ya'tari fihi man lahu adna ilmami fanni lhadithi, kutungwa kwake hadithi hizo, la yamtari fihi, hazimtii mashaka, hazimpatii mashaka man lahu adna ilmami fanni lhadithi, mtu ambaye ana elimu ndogo ya mambo ya fani ya hadithi, hana wasiwasi kabisa, hana mashaka na kuzushwa kwa hadithi hizo. Mtu mwenye maarifa kidogo tu ya fani ya hadithi. Qala, akasema waqala al-Fairuzabadi, amesema mwanachuoni Fairuzabadi fi al-Mukhtasar, kwenye kitabu hicho Mukhtasar, innaha, hakika hadithi hizo zinazozungumzia salatu raghaib mawdu'atun bilittifaqi, hadithi hizo ni zenye kuzuliwa tena kwa makubaliano ya ahlul ilm. Wakadha qala al-Maqdisi, na hivyo hivyo ndivyo alivyosema al-Maqdisi. Wadhakara, na ametaja ai yani ash-Shawkani fi al-kitab al-madhkur, ametaja al-Imam ash-Shawkani kwenye kitabu kilichotajwa hapo juu hapo, kataja hadithan, kataja hadithi fi fadli salati lailata nisfi min Rajab, inayoonyesha ubora wa sala ya usiku wa nusu wa Rajab. Waqala, na akasema rawahu al-Jawzaqani, ameisimulia hadithi hiyo ya sala ya kusali nusu ya Shaaban huyo al-Jawzaqani an Anas, yeye kasimulia hadithi hiyo kutoka kwa sahaba Anas marfu'an, kwamba eti hadithi ni marfuu, yani imerufaishwa mpaka kwa Mtume. Wa huwa maudhu'un, lakini anasema kwamba hadithi hiyo ni maudhui, ni ya uzushi. Wa ruwatuhu majahil
في ليلة نصف من رجب.
min Rajab. Tayyib, rejea tena hapo. Wa dhakara, na ametaja ai ash-Shawkani, yani al-Imam ash-Shawkani fi al-kitab al-madhkur, ametaja kwenye kitabu hicho kilichotajwa hapo nyuma. Kitabu gani tulitaja cha Sheikh Shawkani?
الفوائد.
Al-Fawaidu Al-Majmu'a. Kwa hiyo ametaja humo al-Imam Shawkani hadithan, kataja hadithi fi fadli salati lailata nisfi Rajab, katika ubora wa sala ya kusali nusu ya usiku wa Rajab, nusu ya usiku wa Rajab. Waqala, na akasema rawahu al-Jawzaqani, hadithi hiyo ameisimulia al-Jawzaqani an Anas, kutoka kwa Anas marfu'an, kwamba ni hadithi marfu', wa huwa mawdu', na hadithi yenyewe ni mawdu', hadithi iliyozuliwa. Wa ruwatuhu, na wale wasimulizi wa hadithi hiyo, kufuatilia wale maruwati wake majahili, hawajulikani. Namba tano, Hiyo ni la nne katika mambo yanayohusishwa na mwezi wa Rajab. Namba tano nasema fi shahri Rajab, katika mwezi wa Rajabu, katika mambo mengine yanayofanywa yanayozuliwa, ukiwacha hiyo salatu raghaib, fi shahri Rajab, katika mwezi wa Rajabu, yafidu baadhu nnasi ila almadina, wanafunga safari baadhi ya watu wanakwenda Madina, ila almadinati nabawiya, wanafunga safari wanakwenda Madina, Madinatu nabawiya, mji wa mtume huo, biziyarati, wanakwenda kwa ajili ya kufanya ziara, yusammunaha, wanaiita ziara hiyo arrajabiya, yarauna annaha min assunani almuakkada, wanaona wao ziara hiyo ni katika sunna, tena sunna iliyokokotezwa. Wayazuruna fiha ma yazurunahu amakin, na wanatembelea katika ziara hiyo hayo wanayoyatembelea katika maeneo mbalimbali. Baadhuha ziyaratuhu mashrua, baadhi ya maeneo hayo ziara yake ni jambo la kisheria, sheria inakubali. Kalmasjidi nabawi, kama vile kuutembelea msikiti wa Mtume, hii yakubalika, ni ziara ya kisheria. Wa masjidi Quba, na masjidi Quba, wa qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, na kaburi la Mtume, wa qabrai sahibaihi, na makaburi mawili ya masahibu yake Mtume, yani Abu Bakar na Umar. Walbaqi, na wanakwenda kutembelea Baqi, pahala walipozikwa masahaba. Wa quburi shuhadai fi Uhud, na makaburi ya mashahidi katika Uhud. Wa baadhuha, na baadhi yake ghairu mashrua, maeneo yanayotembelea si maeneo ya kisheria. Kalmasjidi alladhi yuqalu lahu, kama msikiti ambao unaitwa Masjidul Ghamama, wanakwenda kuutembelea huu katika mwezi wa Rajab. Wa Masjidul Qiblataini, kadhalika msikiti unaitwa Alqiblataini. Walmasajidu sab'a, na misikiti saba iliyoko maeneo ya walipopigana vita vya Khandaq, Al-Ahzab, kiwa msikiti wa unaitwa Salman al-Farisi, unaitwa Masjidu Abi Bakr Siddiq, na Masjidu Umar ibn al-Khattab, na Masjidu Ali ibn Abi Talib, na Masjidu Fatima. Yote hiyo wanakwenda wakiitembelea katika mwezi wa Rajab. Anasema Shekhe, wa hadhihi ziyaratu rajabiyya, na ziara hii ya mwezi wa Rajab laisa laha aslun fi kalami ahli ilmi, haina asili katika maneno ya ahli ilmi. Wa kaannaha uhdithat akhiran, kana kwamba imezuliwa huko mwishoni mwishoni. Wala raiba anna almasjida an-nabawiyya, na hakuna shaka yoyote kwamba msikiti wa Mtume ahadu lmasajidi allati, ni mmoja wa misikiti ambayo tushaddu ilaiha rihalu, safari hufungwa kwenda kutembelewa, haina shaka. Wahia, nayo misikiti ambayo safari hufungwa kutembelewa kisheria, almasjidu lharam, ni msikiti mtukufu wa Maka, wa masjidu nabii sallallahu alaihi wasallam, na msikiti wa Mtume, walmasjidu laqsa, na masjidu laqsa ya huko Falastini, sio hii hapa. Walakinna takhsisa hadha bishahrin, walakinna takhsisa hadha bishahrin muayyanin, lakini kuhusisha jambo hili la kutembelea maeneo hayo ya kisheria yanayofungiwa safari kama msikiti wa Mtume, msikiti wa Makka na Masjidul Aqsa. Walakinna hadha takhsisa bihadha ash-shahri muayyan bihadha, walakinna takhsisa hadha bishahrin muayyan, lakini kulihusisha jambo hilo kwa mwezi maalum au yaumin muayyanin, Au siku maalum, yahtaju ila dalilin khasin, kuhusisha kufunga safari kwenda katika msikiti wa Mtume au msikiti wa Maka au Masjidul Aqsa kwa mwezi maalum au kwa siku maalum. Jambo hili likifanyikana, basi lahitaji dalili maalum. Wala dalila huna ala takhsisi Rajabin bidhalik, wala hakuna dalili hapa juu ya kuhusisha mwezi wa Rajab kwa kufanya jambo hilo. Wa ala hadha, anasema shekhe, na juu ya msingi huu, fatikhadhu hadha sunna, kulifanya jambo hili kuwa ni sunna, yutaqarrabu biha ila Allahi taala, sunna ambayo hujikurubisha mtu kwa jambo hilo kwa Allahu taala, fi hadha lshahri bikhususihi, katika mwezi huu kwa maalumu yake mwezi huu, bid'atun, kufanya hivyo ni uzushi, mardudatun, tena uzushi wenye kurejeshwa, liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume swala na salamu za juu yake, man amila amalan, yoyote atakayefanya amali yoyote, laisa alaihi amruna, hakuna juu yake amali hiyo amri yetu sisi, fahuwa raddun, basi amali hiyo ni yenye kurejeshwa. Wa fi lafdhin, kwenye tamko jingine, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, atakayezua katika jambo letu hili kitu ambacho hakimo, basi fahuwa raddun, basi jambo lake hilo ni kurejeshwa. Ay mardudun ala sahibihi, jambo hilo ni lenye kurejeshwa kwa mwenyewe afanye jambo hilo. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari, kitabu sulh, babu idha stalahu ala sulhi, hadithi nambari hiyo hapo. Wa Muslim kadhalika ameisimulia hadithi hiyo katika mlango huo. Wallahu ta'ala a'lam. Tufike hapo kwa leo, wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Jazakumullahu khaira. Naam, kuna swali?
نعم، من تعرف السؤال إن شاء الله. Hapa Sheikh aliposema walaysa ba'duha ziyaratuhu mashru'a, akasema kalmasjidi nabawi wa masjidi Quba wa kaqabri nabii saa sallam. Yani mtu anaruhusiwa kupanga safari kwamba specially yeye anakwenda kulizuru kaburi la Mtume, yani nia yake kule na kutoka kwamba anakwenda kule kwa ajili ya kuzuru lile kaburi, ndio nia yake zaidi.
Ni yake zaidi ni hiyo. Hadithi ya Mtume anasema la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid au kama qala alayhi salatu wassalam. Sawa. Ameuliza muulizaji hapa, je, anaweza mtu kufunga safari specific maalum kwamba anakwenda kutembelea kaburi la Mtume? Safari yake ni hiyo tu basi. Sasa hadithi ya Mtume inasema la tushaddu rihalu, haifungwi safari illa ila thalathati masajid, isipokuwa katika misikiti mitatu. Akasema masjidi hadha, msikiti wangu huu, msikiti wa upi huo? Madina. Kwa hiyo hapo ndio tushaddu rihal. Kwa hiyo utapokuwa ushafika pale, basi tena kaburi la Mtume ndio lipo hapo hapo, sawa. Kwa hiyo yajuzu kuifanyia ziara hapo kaburi la Mtume alayhi salatu wassalam.
Lakini nia mwanzo isiwe kwamba unaenda kwenye kaburi.
Kwa hiyo specific unafunga safari na kwenda kuzuru kaburi la Mtume, wallahu a'lam. Lakini ukishafika pale ni katika maeneo ambayo kisheria ni maeneo ya kutembelewa. Wallahu a'lam.
Kwa masala ya kwamba yako yako sana zaidi katika wengi wanasema kwamba dua haina limit ikiwa maanake zile sharti zake zitimie, kuna wanakwambia Ndio utaona vitabu hai wanavichukua na wanafanyia kazi. Kwa kama kuna mtu siku moja last sio zamani Kanzul Arsh sema akapewa na akaambiwa kwamba hii bwana ina mkinga mtu tawi, na anasema kwamba ni majina ya Allah. Huyo ndio anakuwa anaifanyia kazi na anaamini kwa sababu hakuna baya, sababu ndio hiyo anasema mfumo yoyote sasa hivi
Kwamba anauliza muulizaji kwamba dua hazina limitation, hazina limit, sio kwamba wewe unaweza ukaomba
chochote,
chochote maadamu hakuna yale mambo ambayo Mtume kayakataza, au sio? Kwa hiyo viko vitu ambavyo Mtume kavikataza, au sio? Katika dua, ndio limit hiyo.
Yani ndio hiyo kwamba maanake
Ukitoa hivyo havina limit. Naam, mtu ana nafasi ya kuomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala chochote kile, isipokuwa yako mambo ambayo Mtume kayataja, lakini vile vile ni makosa kuomba yale mambo ambayo hayawezekani, ambayo Allah kisha yajalia. Mathalan, naomba dua, Allah ya Rabbi nijalie mimi nisife. Kwa hiyo iko limit katika dua. Sawa, ziko nyanja huruhusiwi kugusa katika kuomba katika dua. Sawa, dua ambayo wakati mwingine anaomba mtu, kwa mfano kama kuna umetaja kitabu Kanzul Arsh, sawa. Mara moja mimi niliwahi kuangalia kitabu Jawshan Kabir, naona kwenda sambamba mara nyingi Kanzul Arsh na Jawshan Kabir. Basi mwisho watu wengi hawajui, yani akiambiwa kwamba kitabu hichi bwana, dua hizi zinakukinga, kinachokukinga si dua. Wewe unaomba ukingwe, jambo la mwanzo. Wewe unaomba na Allah ndio akukinge. Kwa hiyo ile dua ni ya kuomba. Mwingine anaamini kila kitabu. Kwa mfano mtu kapata jambo la kutisha, basi anachukua kitabu cha Yasini akitia mfukoni, au kitabu cha dua anatembea nacho mfukoni. Cha kukiweka hichi kile kitabu ndo anaamini atapata nini? Atapata usingizi wa salama usiku. Cha kulala mpanga vitabu kama hicho, kitabu cha hapa, kitabu kingine huku, afu ndo anajua na yuko kwa amani. Sio kile kitabu kwamba ndio kinakinga. Hayo ni makosa. Kwa hiyo unatakiwa uombe ile dua. Sasa dua ina shuruti zake, ina limit zake, kuna nyanja usende. Na vizuri hasa muombaji wa dua kuomba addu'a al-ma'thura, dua zilizopokelewa zilizothibiti. Lakini anao uwanja wa kuomba hata dua ambayo si ma'thura, alimradi visiwemo vile vilivyo. Kuna mambo ya shirki katika dua. Nilikuwa nitakutolea mfano mara moja, nilisoma hiyo Jawshan Kabir, mwisho kule kuna maneno anaitwa ya Ali, sawa. Kuna maneno kule mwisho anaomba Ali bin Abi Talib, lakini wengi hawajui, anaomba al-Ghawth Ali bin Abi Talib. Mtu kapata Jawshan Kabir, kasifiwa kitabu kizuri, lakini haelewi maana yake. Kwa hiyo kuna vitabu vingine kule ndani yake kuna maneno ya shirki ndani ya hivyo vijitabu. Kwa hiyo vizuri mtu asome ajue. Mwingine anapewa kitabu kizuri, basi anakuja anaomba hata hajui, yani ile maana hizo zote zilizomo ndani ya kitabu hazijui, yani anaomba kitu hakijui. Ni msiba mkubwa ambao tuko nao umma ni. Yani katika hali ya kibinadamu, katika hali ya kibinadamu wewe unanifuata kama mimi bwana, naomba nini, halafu unanitajia maneno hata huyajui, inakuwa yani wewe hujui unaomba kitu gani? Wewe hujui unaomba nini? Ushanijia bwana, bwana na shida naomba. Haya, unaomba kitu gani? Unanitajia mistara, sijui zuhar, sijui nini nini.
Tawa Allah anafahamu kila kitu, si ndio? Lakini wewe mwenyewe hujui unaomba nini, wewe umeenda kukariri maneno, umeenda kukariri maneno. Kwa hiyo vizuri mtu ajue anaomba kitu gani. Kwa hiyo kama kuna kitabu cha dua, vizuri akisome kile kitabu, ajue zile makusudio ya dua, kitu gani kilichoandikwa na ana haja nacho hicho kilichoandikwa, anakiomba hicho. Kwa hiyo anajua, kwa sababu dua ina masharti yake ya kukubaliwa, ina masharti yake ya kukubaliwa. Hii tulisoma humu kitabu gani? Tulisoma kwamba Allah anataja reason au sababu aliyokubali dua ya Nabii Zakaria, akasema innahum kanu yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Kataja vitu vya aina ngapi? Vitatu. Kataja kwamba tumekubali dua ya Nabii Zakaria tukampa mtoto katika umri wa utu uzima. Kwanza alitaja innahum kanu yusari'una fil khairat, walikuwa wakiendea mbio mambo ya kheri. Wa kanu yad'unana raghaban. Hali hizi watu wengi katika kuomba dua hatunazo. Wa kanu yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Kwa hiyo inatakiwa raghba wakati wa kuomba, rahba wakati wa kuomba, khashia wakati wa kuomba. Au unaomba kitu hata hukijui utapata kitu. Si mtihani. Kwa hiyo dua zina limit, kwamba hazina limitation. Wallahu a'lam. Naona hamna tena, tufike hapa. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha